Kilele cha wiki ya Mwananchi ni tarehe 22 mwezi wa 7 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunakwambia hii imeenda. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series, wakali wa kuuza movie kali pamoja na series, wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza Madukani, Dodoma na jijini Mwanza. K4 Security ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Silent Ocean ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na itakuwa ni tamasha la nne kwa wananchi kwenda kushuhudia burudani mbalimbali, lakini pia wale wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024. Ukisikia Dacota de la Vida anakwambia anakata, anashona, lakini pia anadarizi yeye mwenyewe. Leo niko naye hapa, nazungumza naye na ni MC wa matukio yote ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Hapa tumekutana naye, anajiandaa atuambie maandalizi yake akoje kwenda kuwapa burudani wananchi. Dacota de la Vida.
Umesahau kuongezea hapo Skudu Makudu Bela Godi Yanga.
Pia ipo hiyo.
Lipi jipya hilo?
Bana bana.
Skudu Makudu Bela Godi Yanga. Godi Yanga.
Godi Yanga ni yeye.
Ni yeye.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ni wakati tu ndo tunaosubiri, tunaomba Mungu atuamshe salama, atupe afya hizi tulizokuwa nazo leo. Basi tuende tukakamilishe lile jambo ambalo tumeombwa na wananchi tulifanye kila mwaka.
Bwana, kulala ilikuwa ni changamoto sana wananchi. Kila mtu anakuuliza kwamba macho anawasha, ukimuuliza nini shida, unaumwa, una changamoto gani, anakuambia bwana, nasubiri mchezaji huko anashuka. Hasa ile namba 6 imetutesa.
Skudu Makudu Bela Godi Yanga.
Ametesa wengi.
Hivi unaweza kuamini hata sisi wenyewe ambao tuko ndani ya Yanga tuliteseka. Nakwambia.
Kwani ulikuwa hujui nani ambaye anashuka?
Hamna. Yaani ile issue waliokuwa wanajua hawafiki hata watu watano. Nakwambia.
Kwenye watano kuwepo.
Yaani rais na watu wake sijui wawili, sijui watatu. Yaani I say ile Yanga bwana inaendeshwa utafikiri benki. Haki ya Mungu tena.
Kwani benki inaendeshaje?
Wewe ushawahi kuona benki taarifa za pesa za ovyo ovyo za watu zinatoka ovyo? Hebu wewe kurupuka tu hapa, nenda CRDB pale, sema naomba akaunti ya Dacota de la Vida na bei gani?
Ngumu kumeza.
Hawezi kukwambia kwa sababu ndo Yanga. Yale maisha ya kizamani zamani vitu vilikuwa vinavuja, siku hizi hakuna kabisa. Hebu wewe niambie katika watu wote waliosajiliwa ni watu gani walivuja? Watu walikuwa wanahangaika tu kuconnect dot. Wanaenda wanaangalia hawa wanachukua wachezaji labda ASEC. ASEC kuna nani na nani ametangaza kuondoka. Wakisikia wale ndo wanakuja wanarudi huko wana connect dot. Wengine walipatia, wengine wakakosea. Basi ndo hivyo.
Walikuwa watu wanaambiwa ukiona anashuka mtu ana bonge moja la msuli, watu wanaanza. Dacota nini hiyo? Sina nani ana msuli kama Dacota nani? Ilikuwa iko kama hivyo. Sawa Dacota, tuambie kwa matamasha ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambao tayari umeshatangaza matamasha matatu ambayo yalipita. Hili litakuwa ni tamasha la nne, lakini pia Yanga imeendelea kukuamini mwananchi mwenzao kuwa MC, unakwenda kuhodhi bonge moja la tamasha kwa namna ambavyo umejiandaa.
Mimi niseme kwamba sisemi kwamba najiandaa, kwa sababu kusema unajiandaa ni kama vile unakuwa umepania. Kwa mimi, kwa upande wa kazi zetu sisi, watu wanaojiandaa wacheza mpira na nini na nini, sisi ni kulilia tu uwe na afya. Uwe na afya. Ukishakuwa na afya vitu vingine huwa vinakuja pale pale kutokana na kwamba ni eneo lako la nini la kazi. Sidhani kama hata wewe Jeni ukitoka huko huwa unasema yani nikifika pale kwenye interview nitauliza hili na hili na hili na hili na hili. Ukifika hivyo uwezo ukamkutana yule mtu labda katika yale uliyopanga kukuchezesha kidogo anakutoa. Wewe unafanya interview kwa sababu unajua misingi ya kazi yako unaoifanya. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho unakipenda, na ndio maana unaona kila siku unakuwa mbunifu ama unakuja na vitu tofauti tofauti. Ukifanya kazi pasi na kuwa unalazimishwa ama kwa kipato fulani ukaconcentrate na kipato, matokeo yake huwaga unafanya kitu kisichokuwa na viwango. Utafanya ili mradi kipato kiingie ama ili mradi kazi ya watu iishi. Sasa mimi nakwambia, mimi napenda. Yani hii habari ya Yanga ikifika mimi ndo sikukuu yangu.
Yani
Wewe elewa tu kwamba na raha kuliko kitu chochote sasa hivi.
Una raha mpaka inapitiliza.
Kuliko kitu chochote, na hakuna raha itakamilika sasa.
Kesho ile saa 2 asubuhi ambapo nafungua mic uwanja wa Taifa, basi watu wawe wameshaanza kuingia ndani. Aisee, inakuwa raha juu ya raha bin raha.
Huwa wanakuchambua sana. Yaani wachambuzi wale ambao tumezoea wanachambua mechi, labda msanii, mchezaji, ubora wa mchezaji huu, udhaifu wake, lakini pia hata makocha. Unaelewa, tumekuwa tukiona hivyo, lakini linapokuja tamasha hili la kilele cha wiki ya Mwananchi huwa tunaona wanamchambua mpaka MC Dacota Delavida, tulishaona hivyo. Watu walikuwa wanakuchambua sana. Nakumbuka Ali Kamwe kabla hajawa meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club alishawahi kuandika akasema, "Ese, huyu jamaa anajua mpaka anajua tena." Dacota una pumzi sana, ikati
Ni mazingira ya kimaisha ambayo nimejichagulia, ndio maana unaona nakuwa niko fit kiasi hicho. Mimi ni mtu napenda sana mazoezi. Sio mazoezi kwa sababu ya jambo fulani. No, kwa mfano ningekwambia toka nilivyojua nitakuwepo kwenye kuperform siku ya Yanga pale, mazoezi kwa muda wa siku kama 3 hivi niliacha, ili mwili upate recovery, nipumzike, nitulie. So nifike pale tena umeenda hapa na pale tena umeanza kushika kichomi. Nakumbuka mwaka mmoja hivi kuna wasanii, unajua hapa Bongo tuna tabia, ukimuona mtu, kwa mfano mimi nakuona wewe hivi unatangaza, hapa kuna mabinti wengi wamekaa huko, hadi yule anatangaza, mimi namjua yule kakulia hapa hapa, mimi mwenyewe naweza. Kumbe sio hivyo. Alafu hizi ni talanta Mwenyezi Mungu mchagua mtu wa kumpa. Hatuwezi kupewa wote, ndio maana mimi siwezi kuendesha ndege. Si umeelewa? Ndio maana mimi sio profesa. Ndio maana mimi sio mtu wa mahesabu. Ila Mungu amenipa kipaji kupitia rasilimali yangu iliyopo mwilini mwangu, kwamba Mwenyezi Mungu amenipa pumzi, amenipa nguvu, amenipa uwajibikaji. Kwa hiyo hii ndio talanta yangu na ndio inanisababisha naishi. Umeona? Kwa hiyo tusichukulie tu poa poa. Yaani mimi nasema hivi, kama kuna kipande kinajiamini aje apige zile mbanga. Usipige hesabu kukimbia. Ile kukimbia peke yake iweke kando. Piga unakimbia alafu unatoa sauti yenye ujazo wa 75% kwenda juu, sio chini ya 75. Ukitoka pale kama una tumbo la kitoto, kesho yake unaenda hospitali. Nakwambiaje, yani huwa nikimaliza naumwa kila kitu kasoro nywele tu. Mwili wote unakuwa unauma kwa sababu pale nakuwa nafanya workout ya mwili mzima, kwa sababu unapokimbia unafanya mazoezi ya mwili mzima. Sasa plus ile nitasemaga mimi na shout. Kwa hiyo natumia sauti sio ile ya kawaida ambayo kama naongea hapa. Kwa hiyo sauti ambayo inakuwa imeongezeka kiasi.
yenye ujazo.
Na ndio maana unaona naweza kudumu muda mrefu pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Sauti mimi, katika sisi utoaji wa sauti huwa kuna maeneo ya kutolea sauti.
Ile kwako unatolea wapi?
Inatoka tumboni. Na ndio maana unaona inakuwa inachelewa kufanyaje? Kukata. Lakini ukiwa unatolea sauti, yani inaitengenezewa hapa kwenye hapa panaitwa ni voice box. Hii voice box ni kieneo tu cha kupitisha sauti. Punch ya sauti inatoka huku tumboni. Na ukitaka kuongea kwa kutoa sauti, ngoja niwaibie sasa, unakaza tumbo.
Awe.
Sasa ukikaza tumbo ndo ujazo unatoka. Tafute mtu yote anayeimba muziki atakuelekeza.
Unatakiwa mazoezi ya tumbo yahusike sana pia. Sauti.
Mazoezi ya mwili kwa ujumla, sio tumbo peke yake. Mazoezi ya mwili, kwa sababu ule uwanja ni ukizunguka unapataga mita 200. So unasikiaga watu wanashindaga sio mita 100, wanashindanaga wale kina Usain Bolt. Sasa ile ni mita 200. Hebu nipigie, hata kama nafanya ni tusiseme kwamba sifanyi ile fast running, nafanya zile wanaita labda jogging ama kukimbia taratibu taratibu. Asubuhi saa 2 mpaka saa 11 jioni unaweza ukawa umezunguka ule uwanja kilomita ngapi ukijumlisha. Unaweza ukajikuta huko Dar Morogoro umepumzika. Afu kipande kinasimama. Afu nikitoka hapo Jumamosi hiyo usiku naingia tena kwenye kipindi mpaka saa 7 usiku. Na hakuna kulega, kote kazi zitafanyika kwa kiwango chake.
Sawa Dacota, lakini kuna mwingine anakuambia mimi labda anakuwa natumia kitu fulani kuhakikisha kwamba pale inakuwa niko sawa. Wewe unatumia nini ukiwa pale uwanjani kuhakikisha kwamba energy yako inakuwa iko vizuri?
Labda niwaelekeze watu wengi wale ambao wanapenda kuchukulia poa poa kazi za wenzao. Kuna watu hadi wanadiriki kusema napiga kilevi. Huwezi ukacheza mchezo wa mbio umelewa. Asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Mchezo wa mbio umelewa, unaweza ukaja ukakata moto uwanjani, watu wakashangaa tu umeanguka kama kiroba pale. Asikudanganye mtu. Pale cha kwanza asubuhi huwa nakula chakula cha kutosha. Ile breakfast inakuwa ya kiume. Si umeelewa? Kwa sababu event sinaanzaga saa 2 mpaka saa 3. Kwa hiyo mimi na saa siku kwanza naamka saa 11 asubuhi. Pasha kidogo. Sio kupasha, yani ni kufungua mwili. Kufungua mwili kidogo pale pap pap pap.
Umeona bwana, unapiga chai yako ya kiume, chai so strungi, chai ile chai ambayo unakula na strungi.
Kuna tofauti kati ya chai na nini?
Strungi sasa ile chai ya ndazi moja hiyo si strungi hiyo.
Wewe kwa kweli inakuwaje?
Chai yenye kuzingatia lishe.
Tubie siri kidogo.
Sasa chai ya kuzingatia lishe usifikiri chai ya kutisha, ukuta sausage mbili pale, mayai mawili pale, mkate pale umepakwa. Unakutana na nuts pale, zile nuts, the grand nuts, karanga kidogo, mwisho unamaliza na kombe la juisi pale, kuja unapiga piga zako matunda, alafu baadaye unaziba njia na tango. Tango linasafisha hapa tap tap, afu unatulia. Umeelewa? Cha msingi hapo kikubwa ambacho waga nabeba kwenda nacho uwanjani ni soda.
Soda tena.
Nisikilize kwa umakini kabisa. Soda, siwezi kuitaja soda gani, ila fahamu tu zile soda zinazopatikana kwenye chupa za soda yenyewe ndani inakuwa nyeusi. Ushaijua eh?
Utakuwa umeijua hiyo. Hiyo. Anasemaga naijua hiyo. Chukua hiyo.
Imeenda hiyo.
Hii imeenda. Aha.
Kwa hiyo zile soda zile zinakuwa zinakuongezea sukari mwilini. Na unapokimbia sana jasho likitoka, sukari na yenyewe ndio inavyokuwa inatoka. Sasa hii sukari ambayo wengine wanaenda kuitibu, ikizidi huwa ni shida, ikipungua pia ni matatizo. Kwa hiyo ukinywa soda ile nyeusi ina povu hivi kidogo, ina fa, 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 soda nyeusi. Ukishapiga ile kidogo ile huwa inaleta nguvu. Alafu kingine ndizi. Nakupa hiyo mkaige. Sasa nategemea.
Koleze wino hapo eh.
Unaweza ukaiga hivyo vitu alafu ukala na ukatepeta. Kingine ndizi. Ndizi za kuiva hizi. Sasa mimi naenda na kichanja kile cha zile ndizi wanaitaga ndizi kisukari zile. Kwa sababu yale makubwa kidogo, si unajua vitu vya haraka haraka litachukua muda kulila. Kwa hiyo ukichukua vile vidogo vile vidogo unachukua nini kichanja kile. Sasa kazi kwa 20 ama 25. Kwa hiyo zile ndo chakula changu.
20 ama 25. Na unamaliza.
Vile vidogo vidogo vinaisha, nikifanya masiala saa 7 nimevikata. Kwa sababu sasa na kingine maji nimemaliza. Mimi huwaga nafanyaga Mwananchi kuanzia asubuhi, nimekunywa chai, alafu sigusi kitu chochote. Labda baadaye nikipata gap gap ndo nikimbie kule VIP kabisa kule. Kule ndo waga kuna maondoondo visotojo vile ndo unaenda unapiga piga, na penyewe sasa muda huna. Muda uwezo, kwa sababu kutoka chini kwenda juu kule, hiyo kwenda na kurudi tu huku ratiba inakuwa ishaharibika. Kwa hiyo hiyo ndo siri kubwa ya kitu ambacho huwa natumia. Situmii chochote cha moshi, situmii cha kulewesha, situmii sijui dawa za kuongeza nguvu, sijui no, hakuna. Yani tena glucose yangu nimeamua kutumia glucose ya Kiswahili, ndizi.
Kiufupi hakuna booster.
Hakuna. Nakwambiaje Jeni? Ule mchezo wa mbio ukitaka kucheza na michezo ya kilevi hufiki popote, nakwambia. Kwanza damu inachemka, umeelewa? Cha pili unakimbia, alafu changanya na alcohol, alafu lete na lile jua. Hivyo utakuwa katika hali gani? Waza tu katika zile fikra sio za kiscientist, za kimtaani taani tu, hebu waza unaiona wapi hiyo? Uwezi.
Ni balaa.
Mawili ukileta ujinga ujinga unaweza ukarudisha change. Unakimbia hivyo watu wanasikia bwa, watu oho.
Mzoeni huyo. Alikuwa hapa hapa mzima.
Kwa sababu kinachokosti pale ni kwanza pombe ukinywa, labda ukinywa bia povu lile linakusumbua. Umeelewa? Ukinywa spirit pia na yenyewe ile alcohol.
Spirit.
Spirit pombe kali hizi. Unajua spirit dawa?
Nimeshtuka.
Alcohol zile pombe kali zenye nyeupe. Na zenyewe ukinywa pia na yenyewe huwa inapanda. Yaani kifupi, sishauri kwa yoyote yule ambaye anakuwa anafanya shughuli kama zetu kupiga kilevi cha kupitiliza, hata kilevi chochote kusema eti ndio kikuboost. Sijui lakini wenzangu, ila mimi kwanza mi Alhaji kwa umbali mbali. Sasa vitu vya mapombe pombe, si masigara ama nini hamna.
Unataka ukabidhiwe msikiti?
Sisi tuna starehe zetu bana, miziki, Yanga, shughuli imeisha, mambo ya ulevi, si masigara watatumia wengine. Cheka.
Sawa, kwenye yale matamasha matatu ambayo tayari yameshapita, ikiwa hili litakuwa ni tamasha la 4, yale ambayo wewe sasa umetangaza, lipi ni bora sana mpaka kufikia siku ya kesho?
Tamasha langu bora ambalo sintolisahau, yako kama mawili hivi. Sasa si nitayachanganya. Kuna lile la Kofi, si ndio ile alitoa Ally Kamwe, ndo alitoa comment lile, sijui la nyuma yake, ila sijui lile alilotoa comment lenyewe. Yeah.
Kifupi mimi siwezi kujipima kwa sababu kujipima mwenyewe mimi waga nafanya tu kazi yangu alafu naiacha umma ndo useme.
Lakini kwa nini umesema kwamba hayo yalikuwa bora sana? Kuna tofauti gani?
Kuna nyakati na nyakati. Unajua unapokuwa pale uwanjani sio nyakati zote cloud itakukubali. Kuna wakati unaweza ukasema kitu watu wanakuangalia tu, ila inaumiza, huwa inaudhi, inachoma. Umeona? Sasa ndo maana mimi principle zangu waga kabla ya kuanza ni lazima kwanza nianze kuwazoea wananchi. Nianze kuwazoea. Na wazoea vipi? Ndio maana waga uwanja na ugawa vipande vipande. Si umeelewa? Sema sasa natoa siri zangu.
Hapana.
Wanasema wasije wakachukua wana Simba kitu cha mfalme.
Ukorofi huo.
Anazunguka hivi kama
Kibegi sijui kimeshafika.
bana chana kibegi.
Tuna taarifa.
Anazunguka kama mfalme kaka kwenye kiti na suti. Wana Simba afu uje utoe sauti wa famasiala nini?
Lakini taarifa za kibegi unazo.
Kibegi jezi si tushafikisha long time kule bwana. Long time. Sasa kibegi kimekwama njiani. Au una taarifa?
Hakijakwama bwana.
Kimekwama, wamezuiliwa, hata hawajafuata taratibu, yani walichukuana tu.
Inakwenda.
Utafikiri wameambiana wao twendeni Morogoro. Wakabebana wanaondoka. Kuna taratibu, uwanja wakachafue uwanja kule nini, wakachafue mlima kule juu, unafikiri litakuwa. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Mimi niwaambie tu wananchi wawe na amani, tuombeane. Mimi nawaombea wao wawe wazima na wao waniombee mimi niwe mzima. Na labda nikwambie tu jambo lingine la kufurahisha, kesho nitakuwa na partner wangu mmoja backup, naye namtambulisha sasa kwenye uga huu wa watu wa mpira.
Utakuwa na backup.
Tutakuwa naye pale.
Mtakuwa mnatangaza pamoja ama?
Tunapiga naye pamoja mimi na yeye.
Nani tena?
Anaitwa Kicheko Mtata.
Acha bana.
Kicheko, njoo mwanangu, njoo mwanangu nikupe mashavu, njoo baba, njoo baba, vua viatu hapa msikitini. Umeona eh?
Watoto wa Dar es Salaam.
We. Ndio imeishia hapo?
Hiyo Arifu. Ni aje niga.
Fresh.
Uko full Arifu.
Niko full.
Nimekutana na pachangu kikaliki, watajuta. Babako analo.
Atajua ajui.
Utajua ujui.
Nyumbani pabaya. Mambo hayaendi.
Imeenda hiyo.
Imekwisha hiyo, na waonea huruma, imeenda hiyo. Na ikiendaga hivi ikirudi hivi ni hatari.
Hairudi. Pancha. Umeona sasa eh? Sasa hiki ndo kichwa changu, yani labda nikwambie. Ni mtu ambaye tukifanya kazi kwanza tunajuana. Ni kama vile kwenye mpira unaona kuna wachezaji anasema yule akichezaga na fulani yule wana match, ndo mimi na Umwamba tukifanyaga kazi pamoja kwanza tunajuana, unajua kabisa huyu nimchezeshe wapi, huyu nikisema hiki atajibu hiki, nikianzisha hiki atafuata hiki. Hivyo yani tunaomba tu Mungu atupe uzima na afya.
Dacota na Kicheko Mtata.
Kicheche.
Unasema kwamba
Risasi moja ya mwisho.
Risasi moja iliyobaki, mpambe wa Yesu Kristo, 3 mara 3 33.
3 mara 3?
33.
Mbona hivyo sasa?
Maana yake tushavurugwaga kitambo. Kwa sisi ni mnara ukiwaka umewaka. Niko na jomba, hakuna kitakachosalia.
Sawa, Dacota amesema kwamba ukiwa na Kicheko Mtata kuna vitu ambavyo unajua ukimwanzishia hivi anajua atamalizaje. Kidogo. Tuamini.
Unasema?
Unataka?
Nasema?
Unataka nini? Unatafuta balaa. Hey, tutaharibu shughuli.
Bana mwanangu, tuzungumze na wananchi wote waliokaa maeneo ya nyumbani, waite wananchi kutoka Kiboroni.
Hey.
Na wananchi.
Watoto wa Dar es Salaam, watoto wa Jangwani. Ai.
Kicheko, nipe habari.
Kaka mkubwa. Bana, mimi niko poa na ni furaha kwa Watanzania wote ambao wanatuangalia. Jina langu naitwa Kicheko Mtata, niko na Dacota de la Vida Abracadabra. Hakuna kitakacho Dacota ni aje?
Bana Kicheko, mambo ni mazuri, lakini sasa kuna ndugu zetu kutoka Rombo wapo mu uwanjani.
Kutoka Kilimanjaro.
Niitie.
Tukisema Kilimanjaro maana wa Moshi, Unga Limited, njia panda ya Himo, wale watu waote Kaloleni, chukua huko Kigenge ya juu, Kigenge ya chini kwa Murombo. Tutawala mbuzi mpaka wafe.
Wananchi wapo pia kutoka huko ulikokutaja wapo.
Kicheko.
Watatukuta na nitawapa burudani.
Waambie kwamba tu wasije wakashangaa wakaanza kutaja wachezaji majina Kichaga hapa. Umeona yule Skudu asije akasema Skudu babangu.
Walitujua ni masharobaro, kumbe wao ndio mambulula. Sema wote mbulula.
Mbulula.
Wale kule mbulula.
Mbulula.
Walijua gari letu limeharibika, waambie baba yao wanalo.
Baba yako analo. Basi natosha, tusimalize uongo.
Bana bana bana, burudani ya kutosha.
Alafu kuna vitu vingine huwa havipangwi, yani automatically tu, yani kwa sababu biashara ya maneno huwa hayapangwi.
Havipangwi automatically hayapangwi.
Sijui umeelewa.
Ndio sauti mtaji.
Sauti mtaji ni namna tu wewe mwenyewe kuweza kuchambua.
Sauti mtaji, mavoko, mapanchi ya kutosha.
Ni
Kadabra huaga anaita, mi huaga nafunika. Kwa hiyo tukikutanaga katika panchi za watu wawili, kwa sababu tunajua miingilio kwamba Dacota aingie wapi, mi nitokee wapi, nipige pande gani Dacota amalize. Uzuri ni kwamba entertainment imeingiliwa na vijana wa Uswahilini. Anatokea Mwananyamala, uiangalie hii chafu, sijui ukachukulia Blazameni, wataumia siku hiyo. Maana yake amejiandaa na tumejiandaa, na package bado haijaisha.
package yetu haijaisha bado? Bado haijaisha. Sasa nakuletea package nyingine. Yaani sasa hivi sio tu kuuza maneno peke yake, mpaka kuperform.
Ni noma.
Kuda mdagada da deki. Njoo askari wangu Bodak MP3. Huyu hapo. Yaani hapa ni moto juu ya moto.
Bana, juu moto, chini moto, katikati panawaka.
Njoo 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 hivyo hivyo. Yaani hapa tunashona wenyewe.
Hapa kaliki.
Kwanza tunaanza tunakata, tunashona afu tuna daris. Karibu mwanangu, mpe kipaza.
Oya dingi njoo huku.
Oh.
Wamejichanganya watu arifu.
Hatari jomba.
Piga tambokalization kidogo alafu sisi tuondoke.
Ya.
Sikia tuone.
Haya, piga na za
Kode koko yoyo kada se yo lobaka yo. Koloba tro mbanga base ye tika mosala loba na. Ya yo depuis ozo sala mosala na yo mokili ezondima yoyo. Ale twe ale mama yoyo. Ilolo bulo nano.
Lilo. Lilo.
Ale mama yoyo ilololo ilololo. Ouais.
Piga Yanga Yanga Yanga, twende Yanga.
Bana, tupe hiyo ya Yanga.
Ouais.
Umeona hiyo? Umeona kidogo tu.
Sasa ujue, subiri kwanza.
Young Africa timu ya wananchi aye. Young Africa timu ya wananchi aye. Bingwa mara zote Tanzania bara yoyo. Sasa tumekuja kuna kulala yoyo. Toke hakuna kulala. Ouais.
Mbona kama mnamzuka kusimama, simameni. Inaruhusiwa.
Umeona? Sogeza. Umeona sasa? Yaani hiyo ndo package ambayo nakuelekeza. Yaani mwamba na perform mimi na yeye.
Kesho hiyo.
Mimi naimba, yeye anaimba. Afu kicheko sasa tunamtanguliza mbele pale. Anavunja.
Unavunja bali.
Mmenivuruga?
Lazima uvurugu.
Nimechanganyikiwa, wanasema
Yanga ra.
Ale yanga ra ra, ale yanga tam tam, eh eh yanga ra ra, ah yanga tam tam. Leo njo leo, kivumbi la jasho. Leo njo leo, kivumbi la jasho.
Kivumbi la jasho.
Ah, kila siku tunaimba.
Leo leo.
Leo leo. Ah.
Kamaliza kazi. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa MP3.
MP3.
Yeah.
Mbona MP3 tena?
Ah, mimi naitwa MP3 Bodak ndo jina Aishagi, so unajua hiyo ya.
Isidia ishagi. Unaenda Moshi unarudi ngoma iko pale pale.
Mzigo uko pale pale.
Ya pale pale kwa masauti.
Utajua ujui.
Yeah.
Nani alikupa hilo jina?
Jina imetoka mbali, imetoka nyumbani mpaka tuje hapa tukutane na Dacota de la Vida. Kwa hiyo naomba kesho ndo watajua.
Unajua kitu kingine, subiri kwanza. Kitu kingine kipo juu hapa kwa sababu asikae juu juu peke yake, ngoja tusogee kwa huku. Huku tunaendelea kupata burudani jamani. Dacota de la Vida akiwa na geng yake. Hapa tunakwenda kuwashuhudia siku ya kesho kwenye kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni tarehe 22 mwezi wa 7 2023.
Malizia sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kesho ndo kesho jomba.
Sasa kwenye MP3. Mmenivuruga.
Watulia.
Nimechanganyikiwa. Hii imeenda.
Hii ndio Dakoko Entertainment, yani Dakoko Entertainment.
Da?
Yani ni lebo yangu ambayo ndani kuna vitu kama hivi, kuna Kicheko, kuna Dacota de la Vida, tunaye manager yetu anaitwa Cash Control. So mimi mwenyewe nina manager wangu.
Jamani, Man. Lakini Kicheko jua mimi namkumbuka kitambo sana. Kicheko mtata alikuwa na vitu vyake. Kicheko umeacha siku hizi.
Nani kakwambia ameacha?
Kumbushe kidogo, yani watu wajue jamani, Kicheko sio wa jana wala juzi. Mimi hapa nakumbuka mabaya kidogo.
Huu ni kwanza mwaelewe wa Tanzania. Huu ni usajili mpya, dirisha dogo la Yanga. Huyu ndio meneja wangu wa usajili. Ni wakala. Sema wakala.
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 Ielewe wakala. La la la.
Wakala.
Wamekwisha, huu ni usajili mpya sasa. Watauona kesho kwenye lebo ya Dakota.
Kicheko yule yule au?
Kicheko yule yule, rais wa Uswazi aka Fumu la Baukungu Fulumufulukungu we. Niite Sanjidatu wa Kichina, roho ya Mwenyezi Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, risasi moko iliyobaki.
Bodax.
Sawa. MP3 umewaandalia nini wananchi siku ya kesho? Siku kubwa, siku kuu kwao. Hii imeenda.
Kesho niwaandalia mambo mazuri. Napenda Watanzania waje wanisikilize kesho na lebo ya Dakota. Kwamba kuna MP3, ana vitu vyake, ana mambo yake, waje kesho kwa ajili ya Yanga wapate burudani mzuri sana.
Di-do-do-do-do.
Ilolo, ilolo, abulo nanu, ale perfezance, antalobi erosima oh oh oh.
Di-do-do-do. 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 Wewe. Nenda nenda, unaogopa nini?
Ale mama cholo yo yo yo, ilololo, mama yo yo, abulo nanu, a perseverance, antalobi erosima oh oh oh. Dakota de la Vida napenda kesho waje wasikie masauti. Yani kila siku tunaimba leo ndo leo, tunaimba yo leo ndo leo, leo ndo leo, akivumbi la jasho, leo ndo leo, akivumbi la jasho, leo ndo leo, akivumbi mambo ya Yanga leo ndo
Kivumbi na jasho.
Ukitaka kucheza na Yanga, twende hiyo, twende.
leo, kivumbi la jasho.
Ukitaka kucheza na
Ukitaka kubeta na Yanga lazima kumbuka ukae makini.
Yanga.
Ukitaka kucheza na Yanga lazima kumbuka ukae makini. Ukitaka kubeta na Yanga lazima kumbuka ukae makini.
Ukae
Ukitaka kucheza na Yanga lazima kumbuka ukae makini.
lazima.
We!
Basi mwanangu kaa mambo kesho bado.
We bwana, hilo ni balaa hilo. Ni kesho tutakwenda kushuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa. Unachotakiwa kufanya ni kufika mapema sana. Kama mpaka muda huu hujapata tiketi yako, yani hangaika unavyoweza, lakini hii imeenda. Usikose kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi Yanga Sports Club, siku ya kesho ni siku kuu kwao. Kuna mengi ambayo yatafanyika pale kwa wale wachezaji ambao pengine inawezekana ulikuwa unasikia sikia tu ukawashuhudia kupitia katika mitandao ya kijamii, lakini siku ya kesho unakwenda kuwaona live bila chenga, hakuna kurekebisha chochote katika dimba la Benjamin Mkapa unawashuhudia. Jamani, wale wachezaji sio mchezo ujue.
Sio mchezo lakini ndugu mtangazaji, nilikuwa naomba kidogo labda mwisho niseme kitu kimoja. Kikubwa zaidi mimi nawaomba wananchi vile ambavyo huwa tunakuaga. Yaani vile ninavyokuwa na vile ambavyo huwa wanakuwa. Kitu ambacho pekee nachowapendea wananchi ni wanakuwa wasikivu na wanakuwa watiifu. Kwa hiyo sisi ndo wametuteua kukaa mbele yao pale kuwaongoza. Sisi ni makwaya master, wao ni waimbaji. Kwa hiyo tushirikiane vivyo hivyo. Kesho hakuna sijui mimi wa VIP, maanake kuna ndugu zangu fulani hivyo wa VIP wanapenda kujiona wao sijui mpira ni starehe, mpira ni kama vile wanavyoenda disco. Kwa hiyo tushirikiane. Angalia maulaya huko unakuta tajiri kabisa, ikifikia sehemu watu wakisimama kuimba anasimama anaimba kwa ajili ya timu yake. Sio kwamba ukisimama kuimba utaonekana ohehahe kama sisi kwamba utajiri wako utavuka, wala sio hivyo. Tushirikiane. Wenyewe wanakuambia question response, swali jibu, yani nikiuliza wajibu, si ndio? Umeelewa? Tuna mkali wangu huyu hapa anaitwa Kanoti, lakini shida sasa
Kanoti, Kanoti.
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 So Kanuti yule wa Simba, Kanoti.
Mbona uzieko Kanoti vipi?
Kwalia.
Lakini sasa tatizo la Kanoti, lete simu yake. Hilo ndo tatizo, lakini ndo mwanangu nitafanya. Simu yako iko wapi? Umeiona?
Simu ya Kanoti.
Umeiona?
Hebu tuone kwa huku Kanoti.
Shika bwana, ana vitu vyako, chafua mikono.
Lete, hapana.
Chafua mikono.
Simu ya Kanoti jamani ni hii hapa. Hii ndiyo simu yake Dacota de la Vida. Umejua hapo.
So mimi nyosha maneno.
Si ndio Dakota si Dakota si mnamjua jamani ni nani?
Simu ya nani?
Hii sasa huyu ndo anamtengeneza nywele Dakota mwanae sana.
Lakini Jeni tunarudi pale pale.
Safi. Mpira si burudani.
Tunarudi pale pale.
Haya mambo ya mpira wa Simba na Yanga yasitufanye tukaishi kama kwa uhasama.
Madu.
Kanoti mdogo wangu, rafiki yangu ananitengeneza nywele, yeye mshabiki wa Simba. Na nikimfungaga na kujaga hapa na kalia viti vyote hivi.
Na anatengenezaga tukafungwa.
Na anatengeneza na maneno mazito na mkandamizia. Huyu hapa muulize.
Kweli.
Kanoti uende basi kesho kwa Mkapa.
Unaona hizi nywele hizi? Mimi ndo nimezianza. Zilikuwa fupi tu. Tena zina miezi kadhaa tu. Haendi sehemu nyingine, ni blaza wangu na mwako hivi na hivi tunachawana kidogo lakini maisha yanaendelea.
Mimi la kumalizia kwa wananchi, unawezi kujua, unajua mpaka leo hatujuagi Yesu anarudi lini. Unaweza ukakuta maskini ya Mungu umekaa nyumbani, kumbe Yesu ndo anakuja Temeke uwanja wa Taifa mbe. Anatukuta tuliokuwa pale ndio wao tunakwenda mbinguni.
Ndo tumeondoka. Lakini mimi na swali la mwisho. Kanoti, sasa nakuhoji.
Naam.
Unaizungumziaje Mwananchi ya kesho?
Kuzungumzia ngoja nichukue.
Kanoti unajua ana maneno mazito, anataka azungumze. Sogea, mpeni kiti bana akae Kanoti. Ana mengi huyu Kanoti anavyoonekana. Dacota sasa usogee kwa huku mpishe Kanoti aonekane.
Sawa sawa. Asi ananiponda na subiri akiponda Yanga na kamata.
Haya, Kanoti amekuuliza unaizungumziaje kilele cha wiki ya Mwananchi ni kesho.
Achelewi.
Kile cha mwananchi unavyozungumza iko vizuri sana. Maana mwenyewe ninatamani kesho niende. Natamani.
Kava lako usilifiche, liko wapi ile kava lako la Simba?
Mkabe Dacota.
Cover ile hapa.
Lishike kabisa ujitanabaishe. Mimi kolo. Weka hapa mimi kolo.
Mimi sio kolo bana. Unasikia? Mwenyewe natamani kesho niende nimsupport.
Igusishe moyoni, acha ujinga bana.
Weka moyoni timu yako.
Iweke moyoni.
Kesho. Yaani mimi nisiwe muongo. Yanga iko vizuri message. Kama mchezaji amtambulisha juzi huyo. Huyo kiungo. Aise yuko vizuri amenigusa.
Umekiri.
Sasa yule anapiga
Mpaka nilikuwa natamani yeye namba 6 wangempa yeye.
sasa yule anapiga pasi hadi kalala.
Yule.
Usingizini kitandani yeye anapiga pasi.
Kwanza yule ana mashuti yule. Yaani yeye namba 6 wangempa yeye. Nilikuwa natamani hivyo. Mimi ni mshabiki wa Simba lakini mimi nilikuwa natamani hivyo.
Kwanza maana apewe nani sasa?
Namba 6 ile apewe yeye, ile ni namba mgongoni ile.
Yaani anasemaje yule Skudu Makudu Bela God Yanga ili sasa yeye kwa anataka apewe Zizu, yeye anaitwa Zwazwa.
Sita kapewa yeye.
Sio Zizu, anaitwa Zwazwa. Anaitwa Zwazwa. Yaani zoa zoa.
Sasa hiyo kwenye zwazo unasema watu wanakuja kusema anaitwa Zwazo. Unajua lakini wewe unakuja kusema Zwazo jamani.
Yaani kwa mfano Kilingala ukisema zua, zua, yani kwamba chukua, chukua. Umeelewa?
Wewe ndo alikuwa anatamani hapo.
Natamani ampe namba 6 mgongoni.
Unamkubali sana.
Sana yule jamaa yuko vizuri. Ana mashuti kama Faisali. Anakuadhibu.
Kona kiri tumesajili.
Wewe naye, kwa hiyo nawe mazungumzo, kwa hiyo naye mazungumzo kwa yote umtaje Fei.
Yule. Yule.
Unamkubali Fe? Anamkubali Fe.
Kicheto interview tunakata.
Unamkubali Fe?
Bwana mzumu chali
Sasa hivi
Unasikia?
tunamwangalia.
unamwangalia
Unasikia? Yuko vizuri. Lakini sasa hivi amepata changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo Azam FC.
Azam FC.
Lakini kwa yule waliompata sasa hivi, yaani yule angempa namba 6 ile mgongoni, angetisha zaidi. Lakini kesho mimi Mungu akisaidia kesho naweza nikaenda kuangalia na mimi.
Hiyo chama yako pia sababu kubwa.
Simba.
Chama wamekamata kichomi, kibegi
Hapana.
Kibegi cha jezi.
kimekwama Marangu mtoni.
Hapana, unasikia nikwambie haya maneno yapo. Tunajua mtandao wetu hii sasa hivi wanasema kimekwama, lakini najua hakijakwama.
Alafu kucharulana.
Una uhakika?
Hakijakwama. Hakijakwama.
Mara ya mwisho nimeambiwa kilikuwa Marangu mtoni.
Sawa, Dacota, kwa kumalizia, lakini wakati tulikuwa tunazungumza ulisema kwamba kuna muda yani unatamani ukiwaambia kitu mashabiki waitike, lakini kuna wengine wanakuwa kama wanakufanya unapoza.
Kweli.
Unasema nao nini sasa kuelekea siku ya kesho?
Tena leta nikutajie kabisa ni watu wa eneo gani.
He? Nakupa mic ushike mwenyewe Dacota. Au shika hii hapa.
Ndio. Hasa hili ombi linakwenda kwenu ndugu zangu wa VIP. Baada ya ile VIP, main VIP ile. Kuna ile VIP ya chini inaitwa nini mnakaaga kina Godi Yanga, inaitwa VIP B. Achana na ile row ya tatu ya nne mpaka ya tano mpaka kwenye mabomba. Ile ni row ya kina hawa mabwana kina Godi Yanga, ile hainaga tatizo. Lakini kuanzia pale kurudi nyuma kule kuna watu wanapenda kukuangalia wewe kama sanamu tu yani. Mkono juu wanakutizama tu. Mkono juu wanakuangalia tu. Wanakutizama tu. Yaani wao kazi yao ni kukodolea tu. Sasa jamani, ule ni mtoko, ile ni sikukuu. Tufurahi kwa pamoja. Unajua ile ni sehemu ya kufurahi, alafu unapokuwa umejiachia umefurahi, hata yale ma stress madogo madogo yanaondoka, unaupunguzia moyo matatizo ya kufikia kupokea vitu vingi. Kesho Nasema kesho Jumamosi ni sikukuu ya wananchi. Naomba ili mlishikilie kichwani, sikukuu ya wananchi. Kwa hiyo kila anayekuja uwanjani pale, yeye atakuwa ni sehemu ya ushangiliaji. Yaani sisi tunapiga, wao wanacheza. Sisi tunauliza, nyinyi mnajibu. Ndio inakwendaga hivyo. Swali mwenzie jibu, kuimba kupokezana. So mnatutanguliza tu sisi kama ni nikwambieni tu kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama ukisema wananchi afu wanakuangalia tu. Huwa inakata hiyo. Mimi nimemaliza.
Na waelewe. Kuna tofauti kati ya raia na mwananchi. Kwa hiyo tunawahitaji wananchi. Ili ni raia. Raia.
Bwana, okay. Kanoti raia sio mwananchi.
Hawa ni raia, sio
Asante bwana, nataka kujisahau. Unajua tena hizi kazi zetu nishajiona mimi ndo mtangazaji. Umeona kazi hiyo? Chukua bwana kipaza chako.
Unaweza ukaendelea, si safi tu au sawa, tumemaliza na Dacota de la Vida, alikuwa na kicheko mtata, lakini pia MP3 hawa watakuwepo siku ya kesho. Shughuli nzima wanakwenda kuisimamia wao. Tunafahamu Dacota de la Vida akiwa pale, balaa lake, shughuli inakuwa ni pevu sana. Kwa hiyo wewe mwananchi jitokeze mapema sana kuhakikisha huji kusimuliwa na yeyote kwamba eti bana ilikuwa hivi ilikuwa vile. Kwa Mkapa hapo tu jamani, mimi pia nitakuwepo hapo mapema sana kuweza kuhakikisha kwamba kwa wewe mtazamaji wa Mpenja TV basi unapata kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe la NBC ili kuweza kuhakikisha unatimiza malengo yako. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.